Dominika ya 25 mwaka C. Masomo ni kutoka somo la kwanza, Amos sura ya 8 aya ya 4 hadi ya 7. Somo la pili ni kutoka wa Timotheo wa kwanza sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 8. Injili ni sura ya 16 Luka aya ya 1 hadi ya 13. Utangulizi. Ndugu zangu wapendwa, leo tuna hadithi ya ajabu sana kutoka kwa Yesu, hadithi ya mtunza hazina ambaye alijulikana kwa wizi. Lakini Yesu anampongeza kwa ujanja wake. Hii ni injili ambayo kila mtu akiisoma kwa mara ya kwanza anashangaa. Yesu kweli anampongeza mwizi. Lakini ukichimba kwa ndani unagundua kuwa Yesu hakusifia wizi wake, bali akili yake ya kutumia nafasi alionayo kujiandaa na kesho. Hii injili ni kama kioo kinachotuonyesha mioyo yetu. Tunatumiaje nafasi zetu, mali zetu, muda wetu na hata nguvu zetu. Sasa jaribu kufikiria mtu anayeuza maziwa lakini ameyachanganya na maji. Kwa bahati mbaya, siku hiyo Mungu anamletea mteja malaika na anaonja. Malaika atarudi mbinguni na ripoti: Bwana, huyu ni mtu sio mwaminifu, hata kwa maziwa, sembuse kwa roho yake. Ndugu zangu, hii ni changamoto kwetu sote. Biashara zetu, mishahara yetu, gharama tunazoweka, vyote ni sehemu ya ibada. Tunapodhulumu, tunavunja uhusiano wetu na Mungu. Hii ndiyo sababu Mungu anasema kupitia Amosi, sitawasahau milele. Sehemu ya pili, sala. Ni nguvu ya kujenga jamii yenye haki. Paulo anatufundisha kitu kizito. Kabla ya kulalamika kuhusu viongozi serikalini, bei ya sukari, bei ya mafuta, lazima tuanze kwa kusali. Sala ni kama mafuta yanayolainisha injini ya jamii. Bila sala, injili inagandamana, inatoa moshi na gari linasimama katikati ya barabara. Tazama jinsi tunavyopenda kulalamika. Serikali hii, viongozi hawa, bei zimepanda. Lakini je, tunawaombea? Paulo anasema, fanyeni dua na shukurani kwa watu wote, kwa wafalme na wote walio na mamlaka, ili tuishi maisha ya amani. Hebu fikiria kimoja ambacho kilikuwa na kiongozi mwenye hasira kila siku. Wanakijiji waliamua kila alfajiri, kabla hajafungua mlango wake, wafanye dua kwa ajili yake. Baada ya wiki mbili walimkuta amekaa chini akicheka na watoto akisema, leo nalipa ushuru wa ng'ombe kwa mwenye ng'ombe. Sala ina nguvu kuliko malalamiko. Sala inaweza kumfanya hata mume mkorofi awe mpole au mke mkali awe kipole.
Sehemu ya tatu, busara ya mtunza hazina. Hapa ndipo Injili ya leo inatufundisha somo kuu. Yule mtunza hazina aliambiwa na bwana wake, hesabu mali zako, kwa kuwa hutakuwa tena mtunza hazina. Akaona nafasi yake inaisha na kibarua chake kinaota majani. Akaanza kupanga haraka. Aliwaita wadeni, akapunguza deni lao. Akasema moyoni, wakitupwa nje hawa watu watanipokea. Yesu anasema, Bwana alimpongeza yule mtunza hazina kwa kuwa mjanja. Hapa Yesu hasifii wizi, bali anasifia ubunifu wa mtu huyu kujiandaa na maisha yajayo. Yesu anatuambia, tengenezeni marafiki kwa mali ya udhalimu. Hii ina maana tumieni mali kwa kusaidia maskini, wagonjwa, wajane, yatima na wote wenye shida. Ndugu zangu, fikiria mfano huu. Mtu ana mamilioni benki, lakini kila akiona maskini anasema ngoja kwanza nifanye bajeti. Siku ya mazishi yake watu wanaimba ameenda zake, lakini mali yake inabaki kwa warithi ambao mara ya kwanza wanakutana kwa furaha ni siku ya kugawana urithi. Wengine wanaanza kugombana juu ya nguo zake, wengine wanatafuta funguo za gari, wengine wanahoji kama nyumba ni ya mama wa kambo au mama wa kwanza. Yesu anatufundisha, kabla ya kufika siku hiyo, tumia mali yako kutengeneza daraja la kukuvusha mbinguni. Tusaidie maskini sasa, tusije tukajikuta tumesimama mbele ya Mungu mikono mitupu. Ujumbe wa mwisho: hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Huu ni mstari mzito. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Yesu hawezi kuzungumza kwa uwazi zaidi ya hapo. Kama pesa inatawala moyo wako, Mungu atabaki nje yako. Kama pesa ndiyo inakuongoza, utakuwa mtumwa wake. Kuna kisa cha mtu mmoja alikuwa anasali kwa bidii, Bwana nibariki nipate milioni. Akapata milioni ya kwanza. Hakwenda tena kanisani. Padri alimtembelea nyumbani, akamkuta anakula kuku wa kuchoma. Padri akamuuliza, mbona hatukuoni tena kanisani siku hizi? Jamaa akasema, Padre, sasa nina kazi nyingi za kulinda mali yangu nisiporwe. Yaani mali imekuwa Mungu wake. Hitimisho. Masomo ya leo yanatufundisha mambo makuu matatu. Kwanza, uadilifu wa kijamii. Mungu anaona vipimo vyetu, kodi zetu, biashara zetu. Pili, sala kwa ajili ya wote. Badala ya kulalamika, tuwaombee viongozi wa jamii. Tatu, busara ya kutengeneza maisha ya umilele. Tumia mali zako sasa kwa mambo mema, ili siku ya mwisho uwe na marafiki watakaoshuhudia wema wako.
Ndugu zangu, kesho haijulikani. Tusitumie mali kana kwamba tutakaa hapa milele. Tuitumie mali kutengeneza daraja la kutufikisha mbinguni. Jaribu kuamka kesho asubuhi na kuuliza moyo wako, mali zangu, muda wangu, nguvu zangu vinanisaidia kufika mbinguni au vinanizika hapa duniani?